Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Siku ya leo ni siku ambayo tumeingia katika hatua ingine. Ujumbe wa leo, ambia jirani yako, mfungue mkamuache aende zake. Ambia jirani yako tu, mfungueni aende, mfungueni mumuache aende zake. Kuna maneno mawili, mfungueni mumuache aende zake. Haleluya. Kumaanisha kuna mtu amefungwa na anahitaji watu au mtu wamfungue aende zake, kumaanisha awe huru. Yule mtu mfungwa hana uhuru. Na siku ya leo tarehe mosi Agosti 2021 kuna mtu atafunguliwa. Kuna mtu atafunguliwa rohoni, mwilini na pia katika nafsi. Kuna biashara za watu zitafunguliwa na zitaachiliwa huru. Kuna ndoa za watu zitafunguliwa, zitaachiliwa, zitawekwa huru. Kuna watu wamesetwa na kukandamizwa na mapepo katika hali ya magonjwa na maradhi. Naona watu wakifunguliwa, wakiachiliwa waende zao wakiwa na afya njema. Inua mkono wako, sema, mkono wa kuume, sema: Baba, katika jina la Yesu, naomba uingie katika sauti kuu, kwa sababu Mungu amepatia nafasi ya uhai na mdomo. Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo tarehe mosi Agosti 2021, naomba Mungu kanitembelee, nikapate ufunuo ya kwamba ni siku yangu ya kufunguliwa, ya kuachiliwa, kusudi nikaende zangu nikiwa huru, nikiwa na afya njema na uzima wa mwili, rohoni, katika nafsi, katika ndoa yangu ifunguliwe, iachiliwe, katika biashara yangu ifunguliwe, katika mahali nimeajiriwa nikafunguliwe, katika na wazazi wangu wakanifungue, wakaniachilie katika jina la Yesu. Hebu pigia Yesu makofi, inua sauti, sema nimefunguliwa. Hebu sema tena kama unajua nimefunguliwa. Ayayayaya. Hebu simama na ukasirike, sema nimefunguliwa. Aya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 . Unajua ufanye kama mtu amefunguliwa kwa sababu umefunguliwa. Siku ya leo ni kufunguliwa. Naona ndugu yangu anafanya hivi kwa sababu atafunguliwa na amefunguliwa. Hebu kimbia, sema nimefunguliwa. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ah! Hebu inua mkono, sema wewe, wewe ambao ulinifunga leo, niachie, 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 niachie katika jina la Yesu, katika shangwe. Kaa chini katika jina la Yesu. Twende moja kwa moja katika Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ni 11 mstari ni 38 mpaka 44, lakini mstari ambao tutanena zaidi ni 44, 44. That is our scripture reference. John the Gospel 11 verse number 44. Lakini tusome kuanzia 38. Kanisikie. Basi Yesu hali akiungua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiniamini utaona utukufu wa Mungu?
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe ulinituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu akasema, Lazaro, njoo huku nje. Mtu aseme, Lazaro njoo huku nje. Kwa sauti, Lazaro njoo huku nje. Tunaenda kuita biashara zetu ambazo zimefungwa, taziita biashara yangu njoo nje. Ndoa ambazo zimefungwa, ndoa yangu njoo. Afya njema njoo. Kufanikiwa njoo. Baraka njoo. Kuinuliwa njoo. Tunaenda kufanya hivyo. Hebu sikia, tuendelee. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, fungueni mkamwache aende zake. Haleluya. Kiswahili imesema Lazaro amewekwa ndani ya pango na amefungwa. Na katika mdomo au mlango wa pango kumewekwa jiwe kubwa sana. Yesu akaamuru watu waje waliondoe lile jiwe. Lakini katika kutoka pango lazima Lazaro angesikia sauti ya Yesu na atoke vile alivyo. Ikiwa yeye atakuruma, ikiwa yeye atarukaruka, atatoka kwa ile pango. Kuna mambo mawili. Katika mahali umesetwa pangoni, kaburini, katika mauti, utasikia sauti ya Mungu Yesu. Ukikosa kuisikia, hamna kutoka. Yesu anabisha mlangoni na anasema, toka katika dhambi, toka katika usherati, toka katika wizi, toka katika masengenyo. Ukisikia sauti ya Yesu, ataamuru watu watoe jiwe ambalo limekufungia katika pango la usherati, katika pango la umasikini, katika pango la uoga. Ataamrisha watu waliondoe na wewe utatoka. Ukiwa umefungwa sanda, S-A-N-D-A kwa Kiswahili sanda ni mavazi ambao mtu anafikwa akishakufa, ni grave cloth. Ambia jirani yako, sanda ni grave cloth. Nataka tukamuite Lazaro saa hii atoke katika pango ili tukaweze kuhubiri. Lazaro atoke mahali amejificha akuje amefunikwa, lakini huyo si Lazaro, ni mtu wa Mungu. Oh, shakarabadabadabada. Mambo mengine ni lazima tukayaone practically. Oh Jesus, we love you. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. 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 Wewe waweza. Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Amen. Hallelujah.
Wewe waweza. Haleluya, wewe waweza. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. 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 Amen. Haleluya. Lazaro ameshatolewa katika pango. Na ni wanaume wana nguvu wakamtoa huku kwa sababu ameamrishwa na Yesu. Nataka mtu asikie. Lazaro alikuwa amefungwa kuanzia kichwa hapa kwenda juu, kichwa chake kimefungwa. Sehemu ya pili alikuwa amefungwa kuanzia shingo mpaka miguuni, hawezi akatembea. Na mjue alikuwa amekufa. Sasa sauti ya Yesu imemfufua, lakini amefungwa. Halo? Amefungwa. Sasa Mungu ameamrisha, Kristo ameamrisha nini? Kamfungueni, muache aende zake. Kuna kazi ya kufungua yule mtu Lazaro, kwa sababu amefungwa katika kuanzia shingo na kichwa. Ni nini nakuwa hapo? Ni macho, ni akili, ni masikio, ni mdomo, ni pua na akili katika kichwa. Hizo zote zimefungwa, ziko ndani ya kitambaa, ziko ndani ya rezo au veil. Amefungwa, hawezi akaona, hawezi akasikia, amefunganishwa. Kutoka shingo kwenda chini pia amefungwa. Ana mikono imefungwa, hawezi akafanya lolote. Ana miguu, hawezi akatembea. Lazima kuwe na watu wa kumfungua. Mfungueni, muache aende zake. Nataka nikuulize swali. Ndio, Lazaro alikuwa amekufa kwa sababu alikuwa amegojeka, alikuwa hawezi. Na wakati amekufa alifungwa na watu nguo za, sanda au grave cloth, ili wakamweke katika pango. Wale watu ambao walimfunga, iyo Yesu ameamrisha wamfungue. Waliokufunga wewe ili usikafaulu katika biashara yako, waliokufunga wewe ili ndoa yako isikasimame, waliokufunga wewe ili afya yako isikasimame, wale wale tu ndio Mungu atatumana ili waachie maisha yako huru, waachie ndoa yako huru, waachie uzima wako huru, kwa sababu Mungu akisema, nobody can say no. When Jesus says yes, no one can say no. Inua sauti, sema, when Jesus says yes, no devil can say no. Aya, ya, sema mfungueni, mkamuache aende zake. Mfungueni, mumuache aende zake. Inuka na miguu yako, sema mfungueni, mumuache aende zake. Aya. Hebu nikuambie, vile unaona unainuka hivi ni kama we ni mzee sana wa miaka 100, ni kwa sababu umefungwa. Sema, mimi nimefunguliwa. Legeza mwili wako, legeza mwili wako, legeza mwili wako, legeza mwili wako. Sema, mapepo ya nyumbani enda, madhabahu ya nyumbani achia, maneno yaliyokufa achia, maneno yaliyo hai achia, katika jina la Yesu. Tunataka kuona Lazaro akifunguliwa. Kamfungueni kuanzia kichwa. Ayayayayaya, angalau akapate hewa. Yeye yuko hai lakini hajiweze, afunguliwe mwili wake. Ayayayayayayayaya, makasatakana Akifufuka lazima tusimame. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana katika. Unaweza ukaketi ili tuingie mafundisho. Unaona vile umeshangilia Lazaro akifufuka. Hebu mtu wenu afufuke mkiwa amewekwa kwa jeneza, utaona vile itakuwa. Hata kasisi na askofu atakimbia. Atatekwa na nguo zake kubwa. Hata wote walikuwa nalia watakimbia, kwa sababu watu hawataki watu wafufuke. Wewe husikii vile nimesema, hukuelewa. Hebu sikia. Hata katika maziko, ile shimo la kaburi, changa inaletwa, kuna maexpert, sio wametumwa na nani, walienda shule gani, walienda college gani. Hiyo kamchanga yote inaletwa mpaka hapo, inafanya kamlima. Sijui walisomea wapi maneno ujuzi, tajriba hii sijui walipata wapi, na wanaifanya ionekane, wanaweka ionekane hiyo mchanga isikaondoke, usikaamuke tena. Lakini kwa sababu Yesu ametumana, sema tutaamuka tena, tutainuka tena, biashara yangu itainuka tena, ndoa yangu itainuka tena, watoto wangu watasimama tena, afya yangu itasimama tena, kwa sababu ni Yesu amesema. Haleluya. Pointi ya kwanza, wewe unaandamana nami, ni Lazaro njoo nje, kwa sababu katika pango kuna mambo mazito sana. Lazaro, come out of the grave. Come out, Lazaro, out of the grave. Katika pango hakuna uhai. Katika pango hakuna freedom. Hizo ni point, andika. Katika pango nimesema hakuna uhai, hakuna freedom. Ni mahali pamejaa upweke, hakuna kuongea na mtu, ni ubaridi ubaridi. Na kuna watu naomba wanisikie, wamo mle kanisani, wengine watu wanategea katika YouTube, wako katika pango, ndio wanatembea na miguu yao, na hata kuongea wanaongea, na kula wanakula, wanafanya kazi, na wanasemanga wao ni born again, lakini wamefungwa katika pango. Mungu na atusaidie. Wakati umefika tujirealize, tufahamu, tutoke katika pango. Na kuna watu wanafurahia wakiwa katika pango. Kuna watu hataki kutoka. Nishangaa, mzee mwingine anaambia na mke wake, toa hii shati nioshe. Anasema hii shati ni nzuri, haina shida. Na ukiona ile shati hata utashangaa, iko chafu na inatoa uvundo. Ikiwa shati inatoa uvundo, je, na za ndani? Yule mtu amezoea kukaa katika pango la uchafu, na pahali uchafu umekithiri kuna mapepo. Mungu na atusaidie. Lazima tuwe na roho ambao ni ya Mungu, roho ya kutafuta waliopotea, roho ambao ni ya kunyenyekea, roho ambaye haina kiburi. Yesu ni Mungu. Martha na Mariamu wakaachia ujumbe, Mwalimu Yesu aliye rafiki yako Lazaro amekufa. Na Yesu akasubiria siku kama mbili. Wakati amekuja, Lazaro ananuka kama vile dada yake amesema. Lakini katika ile hali Yesu alikuwa rohoni anasononeka, nafsi yake imefinyirika kwa sababu mpendwa rafiki ameaga. Na akaja kuomboleza na wenye yule mtu, Martha na Mariamu na watu wao na wenye kijiji. Na kufika tu Hakukaa pale ili waanze kuchinja ng'ombe na kula machapo na ugali na kila kitu. Alienda kwa kaburi. Unajua kuna watu huja kuomboleza, lakini sababu zao si kukutia nguvu. Wanakuja kukutia hasara. Wanakuja kukuletea maneno ambayo ni ya kisirani. Tuwe na maneno ya kunyenyekea na Yesu. Lazima tuhusike kwenye shida za wapendwa, hata ikiwa hatuwajui. Tuhusike kusimama na wao walianguka wainuke tena, katika maombi, katika mali zetu, hata katika kujitolea katika kazi za mikono na kuwapelekea kile ambacho hawana. Mungu na atusaidie sana. Yesu alituonyesha. Mathayo 18:18 yasema ni sisi tutahusika kuwafungua waliofungwa na ulevi na usherati na wizi, waliolemewa na mambo ambao ni ya kichawi. Yasema tumepewa nguvu na jukumu, kile ambacho tutafunga hapa duniani mbinguni kwa Baba kimefungwa, kile ambao tutaachia kimefunguliwa mbinguni kwa Baba na hata duniani. Na Mungu hatatoka mbinguni aje akufungue. Hiyo sauti ya Yesu, neno la Bwana ndio lina amsha kutoka wafu, linafufua aliyekufa. Lakini kuondoa jiwe na kufufua na jiwe ni nini? Kuna mambo ambayo yanazuilia mtu asikatoke katika pango. Amefunguliwa na ameitwa, lakini kuna vizuizi viko katika mlangoni mahali angetokelezea. Kuna watu wanamzuilia. Mtu anaokoka kanisani, anakuwa na furaha kama vile Lazaro amefunguliwa anarukaruka, lakini mle ndani kuna watu waliokoka kitambo wakakolea. Ambia jirani yako, wakakolea na wakazoea neno la Bwana. Wale watu hawana tena hofu ya neno la Bwana, hawana tena shauku ya kupata neno la Bwana. Wao wakiona mtu anatabasamu, anasikia mzuri kwa sababu ya neno la Bwana, anamwambia hata sisi tulikuweko tu, tulifurahi na tukachangilia tu, acha tu tutakuona vile utaendelea. Ni mawe ambayo iko katika mlango wa pango, wanakuzuia usikatoke kabisa ili ukafanye kazi ya Bwana. Basi kuna manguo hiyo tumesema ambayo inaitwa sanda, the grave cloth, lazima ukatolewe. Na ndiposa tunakuja church ili tukanolewe, tukapatiwe neno la Bwana. Wale wengine wameokoka juzi wanapatiwa mafundisho ya discipleship, wanafundishwa mambo ya foundation, msingi wa neno la Bwana, ili zile manguo zikaondoke. Na hizi manguo ni nini ambazo ni za kifo, ambazo ni za grave? Ni mambo ambayo tulikuwa tunafanya kitambo kabla tuokoke. Pengine mtu alikuwa mlevi, lazima tuondoe nguo ambayo ni ya mauti ya ulevi. Pengine mtu alikuwa ni msherati, lazima tuondoe ile roho ya usherati ambayo ni nguo ya usherati, ni nguo ya kifo, kwa sababu usherati ni kifo. Pengine mtu ambao ni mtu wa gossip, yeye ni maneno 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 huku na kule, lazima tuondoe hiyo roho. Mwingine ni mwenye kupiganisha, mkorofishani. Hizi ni nguo za kifo, lazima tukaziondoe. Na zinaondolewa na yule mtu ambaye ana ukomavu wa rohoni na mambo na msingi, ako na neno la Bwana. Anazing'oa zile nguo za kaburini, anaziondoa. Zingine ni kutotii. Watu wazima hawatii, lazima hiyo roho iondolewe. Ambia Bwana, Bwana nisaidie ili nisikie, nipate kufahamu hili neno. Kama uko na ufahamu ambao ninaachia saa hii, ujue hizo manguo wewe huwezi ukajitoa.
Na tumeona hapa yule mtu alikuwa amelazwa hapa. Huwezi ukazitoa. Unatolewa na wale ambao walikuwa nazo wakatolewa wakakomaa, ndiposa sasa kazi yao ni kulea wengine ambao wanakuja. Kwa sababu mtu akiokoka ni mtoto. Oh, rapo shanda kana mazai. Mungu kazi yake ni neno lake litufufue katika wafu. Na sisi wanadamu kiumbe ni kufungua waliofungwa. Oh, shalabadabadaba. Tuwafungue kutoka ulevi, wizi, vita vya kifamilia. Unajua kuna watu wameokoka na wangali wanasimamia, wao ni majemedari wa kupiganisha vita vya kifamilia na wameokoka. Kuna maroho ya kisirani na maroho ingine inatoka katika madhabahu ya mahali mtu amezaliwa. Ni sisi tutaondoa hizo, tuondoe ndani ya watu ambao wamefungwa hizo manguo za kifo. Kuna maroho ya kifo ya mapema, premature death. Ni sisi tutaziondoa. Hallelujah. Oh, shala baba baba baba. Pointi ya pili. Niruhusu nikarudie mstari huu wa 44 kwa sababu hapo ndio mafundisho yamekithiri. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni kamuache aende zake. Kuna mambo matatu hapo. Haleluya. Kuna mambo matatu. Na mahali Lazaro alikuwa amefungwa kabisa, tumeonyeshwa mahali tatu. Alikuwa amefungwa miguuni, mikononi na katika uso. Na katika uso kuna mambo mengi sana katika uso. Jambo la kwanza, alikuwa haoni. Tuanze na miguu. Tuanze na miguu. Andika point A, uandike miguuni direct. Mahali alikuwa amefungwa. Kumaanisha his movements were restricted and bound with grave clothes. Katika hali ya kutembea kwake kulikuwa kumefungwa, hangetembea. Maeneo aiwaye yote alikuwa yeye amefungwa. Alikuwa amewekwa curfew, hakuna kutoka hapo. Nataka niongee na mtu. Kuna watu ni born again na wangali wamefungwa katika mienendo yao. Yes, they are born again, but they are bound. They are restricted in their movements. They cannot go anywhere. Ona, mtu amezaliwa katika hiki kijiji, akaenda shule ya chekechea hapo, akaenda shule ya msingi hapo, akaenda shule ya upili hapo, akaoleka hapo, akazalia hapo, akafia hapo. Mungu atusaidie. Wengine kuolewa kwao aliruka fence tu akaingia boma hiyo ingine akaoleka. Na si mbaya. Ambia jirani yako si mbaya. Kuna watu hata tauni upande wa chini hajui upande wa juu ni nini iko. Amefungwa. Yule mtu amekaa tu hapo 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 nyumbani. Unajua Yoshua akaambiwa na Mungu, tembea katika nchi ya ahadi nimekuonyesha, na mahali miguu yako itakanyaga nimekupea wewe na mali yote iliyo humu ndani. Inamaanisha ukitembea You walk through your blessings. You walk through your destiny. You walk through. Unatembea ndani ya hatima yako. Unatembea ndani ya baraka zako. Ukikaa hapo tu na hutembei anywhere, baraka zako zitakuwa mahali ingine, hufiki huku, zinalaluliwa na watu wengine kwa sababu umefungwa miguuni. Hutembei. Hata injili, we take the gospel of peace with our legs. Hutembei. Hutembezi injili ya Bwana. Inua mkono wako umesema Baba kwa sauti. Sema Baba, katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, achilia watu wakanifungue miguu yangu, wakanifungue miguu yangu ili nikatembee katika baraka zangu, katika hatima yangu, katika hatima yangu. Walionifunga leo katika jina la Yesu, fire, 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 achilia, achia, achia, achia katika jina la Yesu. Naona mtu atatembea baraka zake. Naona mtu akitembea. Kuna watu wanaenda ng'ambo, kuna watu wanaenda Afrika hii, kuna watu wanaenda Afrika hii, wanaenda Amerikani, wanaenda ng'ambo ambayo ni ya Uingereza, wanaenda bara Asia. Leo katika jina la Yesu kuna watu watawini green card katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wafunguliwe. Pokeeni mapassport, pokeeni visa, pokeeni visa, mukatembee, mukatembee. Akili zenu zifunguliwe miguuni, zifunguliwe miguuni. Ujue kuna kutembea, ukaone baraka zako, ukapate baraka zako, ukapate ushindi wako katika jina la Yesu. Hebu pigia Yesu makofi. Unajua kwa sababu kwa nini hujaoa au hujaoleka? Kwa sababu hutembei. Wale mnakaa na wao wamekuzoea, wamekukinai. Lakini ukitembea wewe ni msupu. Pigia Yesu makofi. Ay, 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 ay. Naona mtu akitembea na wanamuhitaji watamuona, ataoa, ataoleka. Ay, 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 ay. Sema miguu yangu imefunguliwa, miguu yangu imefunguliwa, nitapeleka injili, nitatembea nikaone baraka zangu, nikaone ushindi wangu, nikaone mahali nitaoa, nikaone mahali nitaoleka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay. Sema kuna mtu ameguzwa. Haleluya. Hebu tukapigie Yesu makofi. Hebu sikia. Ipoza Mungu akabariki Abrahamu, alimwambia toka katika nchi yenu, toka katika watu wenu, toka katika nyumba ya baba yako. Lazima utoke. Na kutoka sio kukuruma, ni kutembea. Ni kutembea ukaone bahali yako ya kubarikiwa. Kuna watu wametoka Western ili wakawaje Nyeri wabarikiwe. Kuna watu wametoka Mombasa, mwambao wa pwani, ili wabarikiwe. Kuna watu wametoka Nakuru ili wabarikiwe. Kuna watu wametoka Makueni ili wabarikiwe. Sema haleluya. Ay, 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 ay. Nitatembea nifuate baraka zangu. Ambia jirani yako, nitatembea nifuate baraka zangu. Nitatembea nifuate baraka zangu. Ay, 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 ay. Ukikaa na mtu naona ya tabasamu, pengine unakaa na mchawi. Angalia vizuri. Najua kuna mchawi kanisani. Angalia vizuri. Ukiona mtu uso wake umekujamana kama gurudumu ya tingatinga, jua mchawi yako. Angalia, angalia, angalia. Niambie yule amekujamana tu, tukamuombee leo, tukaweze kuondoa mapepo ya kichawi. Ay, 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 ay. Tukaondoe mairizi. Ay, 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 ay. Ah, pigia Yesu makofi. Haleluya. Ai. Tuko na declaration tunataka kufanya leo. Unajua ni vibaya sana. Mtu anazaliwa pale, chekechea ni pale, primary ni pale, ai, kuolewa ni pale, kula mukimo ni pale, muthokoi ni pale, omena ni pale. Kataa, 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 kataa. Lazima nitembee. Ai, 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 ai. Lazima nitembee. Lazima nitembee.
Ay, ay, ay. Hebu simama, lazima tufanye restrictions. Mimi nikisema jina langu, wewe utasema lako. Mimi nitasema mimi Muhoro ninavuja vizuizi vyote miguuni mwangu tangu nizaliwe, naanza kutembea. Sasa usiseme Muhoro, Muhoro ni mimi, sema jina yako. Sema, inua mkono wako, sema mimi Muhoro katika jina la Yesu ninavuja vizuizi vyote ambazo zimenifunga miguu yangu kuanzia leo, katika ondoka, ondoka, ondoka. Mimi nitaanza kutembea. Uchawi wote ambao umenifunga miguuni, ondoka, ondoka katika jina la Yesu. Magonjwa yote ambayo imefunga miguu yangu, ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu. Naona mtu anaponywa magonjwa ya miguu ambayo hatembei. Naona mtu anatembea katika jina la Yesu. Naona mtu ambaye hakuruka anaanza kuruka, anarusha miguu yake, anaanza ruka miguu yake katika jina la Yesu. Katika neno la kinabii, hata wewe unaniona katika YouTube, miguu yako pokea uponyaji, ruka ruka, tupa miguu yako mbele na nyuma katika jina la Yesu. Sema mimi nitaondoka, ninatembea nje ya Kenya hii, nitaenda Amerika, nitaenda Uingereza, nitaenda Ujerumani, nitaenda bara Asia, bara Afrika, nitatembea katika jina la Yesu. Hebu hapa sasa, ambia Bwana nchi ile unataka kwenda, mwambie ile nchi unataka kwenda sasa, nakupatia nafasi, mwambie nataka kwenda nchi hii, nataka kwenda nchi ile ingine. Ay, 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 ay. Makasadaka na maranto baranto robo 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 aranto raba baba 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 makasadaka na masai yara raba baba. Hebu jua, Joshua aliambiwa na Mungu, tembea nchi yote ya ahadi, mahali utafika mimi nitakupa. Nataka uanze kufikiria kutembea. Hiyo tutafanya practically hapa. Lakini wewe unataka passport. Passport sasa ni rahisi. Unapewa tu, unaenda tu hapa Huduma Center, Embu, Nairobi, online, unapata passport yako. Tuache kusema passport ni ya watu hitajika. Hapana, lazima tupate passport. Alafu tuombee visa ipatikane. Haleluya. Nataka kwa imani utembee kama vile Joshua na Kalebu walitembea katika nchi ya ahadi. Nataka utembee baraka zako. Wewe unajua ni gani? Biashara yako unaijua, ile ambayo unahitaji kuwa na supermarket, magari yale ambayo unataka, iwe ya transport lori, iwe ni ya matatu. Katembee rohoni na miguuni pia, katembeeni. Tembea kidogo, ambia Bwana, ninapokea, ninapossess biashara yangu. Ninaizunguka biashara yangu. Ikiwa ni kama mimi mchungaji, ninatembea katika madhabahuni. This is my marketplace. Ninatembea nje ya kuta hizi nne. Ninaenda kuhubiri katika jimbo 47. Ninaenda bara Afrika, ninaenda bara Europa, ninaenda bara Amerika, ninaenda Georgia Atlanta, ninaenda Pennsylvania, ninaenda Minneapolis, ninaenda Uingereza UK, naenda Ujerumani kuhubiri neno la Bwana, naenda Australia kuhubiri neno la Bwana, ninaenda Tanzania kuhubiri neno la Bwana, ninaenda South Africa kuhubiri neno la Bwana. Oh, rabashaka kana Masai, vizuizi viondoke, vizuizi viondoke, vizuizi viondoke katika jina la Yesu. Ninatembea katika nchi yangu ya baraka ili nikapate baraka zangu katika jina la Yesu. Ninatembea, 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 ninatembea. Riba karama sata kana Masai. Raba baba baba baba. Hebu sikia. Hebu rudia nyuma yangu. Sema kuanzia siku ya leo Julai 1, 2021, ninavuja vifungo na minyororo yote itoke katika miguu yangu. Nitatembea mahali popote Mungu alinipangia. Possess that katika jina la Yesu. Tembea mahali umewaza kufikiria. Repo shaka na mazai na libori ya ribasa la bazai. Hata kupanda ndege, ambia Bwana nitapanda ndege kuanzia siku ya leo. Repo shaka na makayanda malandoro bosari barabara baraba na Rakazanda kana mazai repekese kerenekese. Hebu pigia Yesu makofi na uketi chini. Amefunguliwa miguu, akawa amefungwa mikononi mwake. Unajua Mungu ameapa kubariki watu wake kupitia kazi ya mikononi. Sasa ikiwa umefungwa mikononi, baraka zitatoka wapi? Lazima mikono yetu ifunguliwe. We will receive our blessings through our hearts. Lazima tupate uwezo wa kufanya kazi na kufanya mambo ambayo yataleta faida kwa jamii yetu. Unanisikia? Mungu ameleta mvua. Unaona wakati COVID ilikuwa imekithiri sana, wale ambao walikuwa na chakula mashambani ndio walipata pesa, na wale ambao walikuwa wameajiriwa na wana mashamba, kazi zikaisha, wakarudi mashambani. Gari zao ambazo ni za kifahari wakazigeuza zikawa dizo, zinakuwa ndio new market. Wameweka mboga pale, mandizi, matunda ya kila aina, wakaweka maharage na nini, wanaenda na gari zao wanauza. Naomba mtu anisikie. Uko hapa au katika YouTube na unanisikia na uko na shamba, ni wakati wako wa kupanda leo. This season of planting and season of harvesting will never cease. Genesis 8:22. There is a season called planting and harvesting. Hii haitaisha. Ninaomba mtu apande, useme mimi nimeokoka sana, sitaki habari ya mchanga. Na unakula mchanga na wewe ni mchanga tu. Hata mimi ni mchanga, nakula mchanga. Mahindi inakuwa tu kwa mchanga. Maziwa ile nzuri ikiteremka ni mchanga tu. Ng'ombe inakula nyasi, nyasi imemea wapi? Hata asali nzuri sana, nyuki anatembea tembea, lakini mimea imemea wapi? Wewe ulitolewa wapi na mimi ni mchangani na tutarudi pale pale. Kwa hivyo usijifanye sana. Hebu angalia jirani yako, mwambie usijifanye sana. Ndio umejipondoa na koroni, lakini ni sawa tu. Ni sawa tu. Mwambie ni sawa tu. Haleluya. Lazima tufanye kazi na mikono yetu. Panda kitu kwa shamba lako msimu huu. Mavuno itategemea bidii yako katika mchanga ule. Kwa sababu lazima uondoe kwekwe na nini na upange vizuri. Na najua Mungu anaenda kubariki watu katika msimu huu. Haleluya. Hebu inua mikono yako miwili kwa Mungu. Hivi. Nataka urudie nyuma yangu na useme, Baba, katika jina la Yesu, naomba ukaitakaze mikono yangu. Rudia tena, Baba, katika jina la Yesu, naomba ukaitakaze mikono yangu. Baba, katika jina la Yesu, naomba ukanibariki mikono hii. Kuanzia siku ya leo, vifungo vyote katika vifungo vya kukaa kihasara katika biashara, vifungo vya kuwa ufukara, vifungo vya kuwa sina kazi, leo katika vujika, vujika uchawi wowote wa mikono leo katika jina la Yesu, teketea, fire, fire, shameka, shameka, fire, fire katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, waliachilia uchawi, wakalaani kazi ya mikono yangu, shamba langu, biashara ya haki, kuanzia siku ya leo naamrisha leo, shomeka, achia, achia, achia katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo tarehe mosi Agosti 2021, mikono yangu imebarikiwa, kazi ya mikono yangu imebarikiwa, mikono yangu imebarikiwa. Chochote ambayo nitapanga na kuwaza kufanya kupitia mikono yangu, nimebarikiwa. Nimebarikiwa nikitoka nyumbani, nimebarikiwa nikirudi nyumbani, katika shamba yangu nimebarikiwa, katika biashara yangu nimebarikiwa, katika mahali nimeajiliwa nimebarikiwa, mikono yangu imebarikiwa. Nikiguza kitu, mikono yangu ni ya baraka, sio kuvuja vuja vyombo ovyo ovyo katika nyumba, Katika mahali nimeajiriwa, si mikono ya mikosi, ni mikono ya baraka. Katika jina la Yesu, pigia Yesu makofi. Ay, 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 ay. Katika lugha ya Kiingereza sema, I break every embargo that is placed in my hands. I break every embargo placed upon my hands in the name of Jesus. Vuja sasa, vuja, kaivuje, kaivuje, kaivuje katika jina la Yesu. Vuja, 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 vuja. Wala la la bakana masai riama karababuse yandarababu rababababa. Ninavuja maroho yote, sema ninavuja maroho yote ya kunichelewesha, maroho ya kunisubaisha katika shamba langu, katika biashara yangu, katika mali zangu, ivuje sasa. Vuja roho ya kukusubaisha, roho ya kukusubaisha, usikafanikiwe katika kazi ya mikono yako. Ay, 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 ay. Sema nyuma yangu, kuanzia leo ninaenda kufanya kazi na mikono yangu, nitabarikiwa, nitabarikiwa, watoto wangu watafurahia kazi ya mikono yangu, mume wangu, mke wangu atafurahia kazi ya mikono yangu, waliozaliwa nami watafurahia matunda ya kazi ya mikono yangu. Ay, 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 sema nimebarikiwa, nimebarikiwa, sema nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa. Lazima kila laana mikono ivujike siku ya leo. Vujika, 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 achia, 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 achia watu wa Mungu. Karasatakakanama, maneno ya kufunga watu wa Mungu katika mikononi mwao, vujika, vujika, vujika. Uchawi wowote ulipatikana kufunga mikono yako kupitia pesa, kupitia gift, kupitia vipawa, vujika, chomeka, chomeka, chomeka. Waliokulaani kupitia kazi ya mikono yako wakakupatia gift, chomeka, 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 chomeka. Waliokupatia pesa ili wafunge mikono yako, chomeka, chomeka, chomeka. Nami naamrisha, funguka, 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 achia, achia, achia katika jina la Yesu. Kuna watu wanasikia moto mikononi mwao, kuna watu wanasikia moto katika mikono yao. Fire, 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 fire! Moto wa Bwana, moto wa Bwana, kashuke, kashuke, ukachome uchawi wote katika mikono, kashuke katika mikono ya wapendwa, kachome, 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 kachome katika jina la Yesu. Inua sauti, sema ye. Kwa sauti sema ye. Tena sema ye. Ay, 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 ay. Lazaro alikuwa amefungwa katika uso. Oh my God. Uso unabeba mambo mengi sana. Unabeba macho, unabeba pua na mdomo, unabeba masikio, unabeba akili. Ay, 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 ay. Kichwa ndio everything, ndio kila kitu. Alikuwa amefungikana. Hakuna mahali akili zake zingefikiria chochote. Kuna watu tu wamesubaishwa, wamefungiwa kabisa. Amekuwa zombwe tu. Hawana akili. Macho anaona na haoni, anasikia hasikii. Hata wengine kuchida yao, hata apewe chakula nzuri hakuli. Anafanya tu hivi tu kama mtoto hakuli, anatangatanga anaacha kwa sababu amefungwa. Wengine wamefungwa midomo yao, ulimi. Akiongea anaongea chafu, takataka. Akiongea tu anakorofishana na kuanisha watu. Hamjaiona watu kama hao? Akikuja tu uwepo wa mdomo wake, sio uwepo wa mwili wake, uwepo wa mdomo wake, afungue anene jambo moja tu, watu wanapigana. Moto unawakisha. Tena hata wakati kama huu wa siasa za 2022, lazima tuombee ulimi na midomo ya wanasiasa, wasikaachie moto tena tukachomeke. Lazima tukaombe. Ambia jirani yako, lazima tukawaombee. Katika ulimi wao na katika kanua midomo yao, lazima tuombe wasije wakaachia moto. Haleluya. Lazaro hangeona. Lazaro kama angepewa vitu vizuri vinono haoni. Amefungikana macho haoni. Macho ndio inapatia mtu afanye kudecide, aweze kusema hii ni nzuri ni mbaya, kuamua. And with all due respect, kuna watu ambao wamegonjeka upofu. Sisemi ati ninasema mbaya. With all respect, Lakini naongea rohoni. Rohoni. Mtu macho yake iko sawa lakini haoni mambo ya faida. There are business opportunities. Unaona mtu anahama katika kibanda chake, anahama katika duka yake, anahama katika Nyeri town, anaenda anasema Nairobi ndio kuna pesa, anaenda Kisumu ati ndio kuna bakisha. Na watu wanakuja hapa kwa sababu macho yao imefunguliwa rohoni, wanaona business opportunities. Hallelujah. Mwingine haoni, mke wake ako karibu na yeye na anakaa kabla kuoa, haoi kwa sababu macho yake imefungwa. Mwingine ni mwanamke, macho yake imefungwa, haoni mume wake. Siku hizi hata wamama wanaona. Ambia jirani yako hata wamama wanaona. Usikae hivi tu, stua mtu. Ambia jirani yako stua mtu. Mwambie stua mtu. Usikae hivyo tu. Haleluya, pigia Yesu makofi. Ambia jirani yako stua mtu. Haleluya. Unaona? Macho hawezi kuona jambo nzuri. Hawezi. Amepewa macho na shetani ya kuona mabaya. Hakukaliki. Hii business ni mbaya, nitabadilisha, ninaondoka hapa niende mahali ingine. Na watu wanakuja na wanafaulu, wanafanikiwa. Ile ulisema ni mbaya, anakuja hapo. Ulisema hii nyumba si nzuri. Najua hii nyumba yangu haina mwelekeo, haina perspective ile nzuri ati watu wana traffic ya watu. Mtu anakuja, watu wanazunguka tu, anakuja hapo. Si ati ni uchawi. Macho yake imeona that business opportunity ambao wewe huoni. Lazaro lazima afunguliwe macho. Wengine Mungu amejionyesha wazi kwao na hawaoni. Mtu anaendelea kusema, kwani watu wanaokokagaje? Wanaokokagaje? Funny, funny. Ati unakaa tu umeokoka namna gani? Unakaa namna gani? Ni kwa sababu macho yake imefanya nini? Haoni, amefungikana. Mtu ikiwa macho yake imefungikana, hana maono. There is no vision. And where there is no vision, people perish. Watu wanaangamia kwa sababu hakuna maono. Unaona mtu anakaa tu hana maono. Mwaka unaenda mwaka mwingine, hana chochote development. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie. Unastahili ukiokoka, ulikuwa hujui kuoga mwili, unaoga na unavaa vizuri. Hiyo ni maendeleo. Ambia jirani yako hiyo ni maendeleo. Ikiwa hukujua kuvaa nguo vizuri, unavaa vizuri na unapiga pasi. Sio kukaa kama mfereji, trouser inakaa kama mfereji wa maji. Unapiga pasi mzuri. Kanguo yako unanyoosha vizuri. Ikiwa ulikuwa hujipaki mafuta, tafuta hata ile ya lemizi, ile ya kukamua ng'ombe. Paka mzuri, unaonekana umeng'aa. Hebu pigia Yesu makofi. Lazima kuwe na utofauti. Ambia jirani yako lazima kuwe na utofauti. Ikiwa ulikuwa mlevi na ulikuwa unalala Sunday kwa sababu umelala katika ile chakali, na leo wewe umeokoka, ati unasema Sunday siendi, unalala tu. Lazima kuwe na utofauti. Unaamka usiku, una command your day, unaomba, unasema Mungu niondolee kisirani, niondolee mafikira mabaya, niondolee hii, ninafunika mke wangu, nafunika watoto, biashara yangu naifunika na damu ya mwana-kondoo, lazima nibarikiwe siku ya leo. Unanena maneno ya baraka yako ili kurudie, i bounce back. Ambia jirani yako ili bounce back. Lakini ukikaa hivi tu kama ulikuwa mlevi zamani, maroho ile ya ulevi itakaa tu, nguo zile zimetolewa zitaanza kurudi kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Ukipitia mahali kuna baa, unaanza kuinua mapua yako kama ng'ombe hivi. Unaanza kusema na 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 na, na kulikuwa kule. Hii ni tabia baya. Sema achia. Kwa sauti sema achia. Ah, kasirika sema achia. Lazima utuondoke, tuonyeshane utofauti. Kanywele ikiwa ilikuwa mbaya na wewe ni binti mzuri, tengeneza kitu mzuri. Ambia jirani yako tengeneza kitu mzuri. Kama hiyo, hakuna mtu mbaya sasa. Ni wazuri hawa. Hawapigiwe makofi wa dada wetu. Wako smart. Waambie uko smart. Pigia Yesu makofi, haleluya.
Lazima tukaonyeshane utofauti wakati tumeokoka. Haleluya. Mtu akiwa macho yake haoni vizuri, anakuwa na poor visibility, blurred visibility. Haoni vizuri. Ni kama yule mtu alikombolewa na Yesu. Unaona watu, anasema naona wakitembea kama miti. Miti itembea wapi? Lazima uwe na macho, very good vision. Haleluya. Hata ndoto Mungu akileta ndoto, unajua hii ni ya Mungu, hii ni ya mapepo, hii nayo ni ya kula ugali na omena sana. Unatofautisha. Hii ni ya ugali ndoto, hii ni ya Mungu, hii ni ya shetani, na nastahili kuipinga. Hiyo ni vision nzuri rohoni. Haleluya. Zaburi 13 mstari wa 3. Nisikie. Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Hii ni ombi ya mtu anaitwa Daudi. Anaambia, Ee Mungu, niangalie, unisikie, unitie nuru machoni mwangu, uitie nuru machoni mwangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Kuna usingizi wa mauti, wapendwa. Yule mtu analala kitandani, sio hiyo. Kuna usingizi ingine ya mauti. Yule mtu tabia zake amekaa mtu amekufa. Hana mafanikio tangu azaliwe, hakuna kitu, kila kitu ni kupewa. Anapewa viatu, anapewa nguo, anapewa chakula. Hata kuoga ni kulazimishwa kuoga. Kata hii manywele sasa, kata hii makucha. Yaani na mtu amekomaa, ni mtu mzima. Ameenda miaka 20, 30, 40. Yeye anaitwa babu, lakini haitiki kwa sababu hakujua akilini kuna kuoa au kuolewa. Si mnanisikia? Lazima tuelewe wapendwa. Huu ni usingizi wa mauti, wa kifo. Na lazima tuamke. Oh, shadaka na makasa takara mazai. Unajua wakati usingizi huo unakuja, macho inakuwa imefunikwa kama vile Lazaro alikuwa amefunikwa. Inakuwa na veil. The eyes of Lazarus were veiled. Na mtu akiwa amewekwa veil haoni, kuna shida nyingi sana maishani mwake. Kwa sababu akili hazitafanya kazi vizuri, mikono, miguu. Oh my God. Oh, Rabashanda kana mazai. Siku moja Musa akiwa na wana wa Israeli wanatembea kuelekea nchi ya ahadi. Wakafika mahali wakataka kunywa maji. Wakati walichota ile maji ikawa ni chungu. Mahali panaitwa Mara. Na wakamwendea nabii wa Mungu akasema, huyu nabii wa Mungu, hii maji tunahitaji lakini chungu, tufanyeje? Mungu akainua macho yake kwa Mungu, akaitia jina la Bwana. Hapo hapo tu Mungu akamuonyesha mti, na akaenda akakata tawi moja akaitupa katika lile maji, na maji ikawa matamu. Naona mtu amekaa miaka mingi, ametembea na shida ambayo ni chungu sana rohoni, shida ambayo imemfinyilia sana. Siku ya leo imefika ili upate maji tamu siku ya leo. Hebu inuka na miguu yako katika jina la Yesu. Oh, naombea mtu apate maji tamu. How I pray that your bitter water becomes sweet. Ninaombea mtu apate maji ambayo ni safi, maji ambayo haina uchungu, maji ambayo ni tamu. Na hebu dawa yako iwe tamu kuanzia siku ya leo. Imekaa siku nyingi na uchungu, with bitterness. Na hebu biashara yako iwe tamu kuanzia siku ya leo. Na hebu masomo yako iwe tamu kuanzia siku ya leo. Na hebu afya yako iwe tamu kuanzia siku ya leo. Imekuwa na uchungu sana. Makushakarababu, pokea healing, pokea uponyaji. Waliotafuta kazi, pokea leo ili maisha yawe tamu. Oh, rabababa, hatima yako iwe safi.
Orabashaka, uwe na mume mzuri, uwe na mke mzuri, uwe na biashara nzuri, maji tamu iwe nyingi kwako katika jina la Yesu. Naombea mtu, naombea mtu. Hebu inua sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kuanzia siku ya leo naomba maji yangu ikawe tamu, iwe kuwa chungu, imekuwa chungu miaka mingi, miezi mingi, lakini siku ya leo naomba utamu ukaingie, utamu ukaingie katika ndoa yangu, utamu ukaingie katika biashara yangu, utamu ukaingie katika mahali nimeajiriwa, utamu, utamu, utamu katika afya yangu. Jiombee sasa. Ambia Bwana, nipatie utamu katika maisha yangu. Ora baba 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 makasataka na mayanda raposeterekete. Zaburi 126, Psalms 126 verse 1. Their captivity was turned upside down. Walikuwa wafungwa, walikuwa watumwa wana wa Israeli, lakini Mungu akawatembelea, akapindua, akaondoa utumwa, akaondoa kufinyiliwa, akawapatia furaha, akawapatia wimbo mpya midomoni mwao, wakamsifu. Naombea mtu ile captivity, vifungo ambavyo amekuwa navyo, vunjika, vunjika leo. Utumwa wote vunjika, utumwa wote vunjika, huzuni yote ondoka, huzuni yote ondoka. Wengine wamekuwa na majivu, ondoka leo. Paka pata mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu. Huzuni yote, ukavu wote, ukame wote ukaondoke maishani, ukavu wote ukaondoke katika ndoa yako, katika jina la Yesu. Orabasakaka, pokea, pokea ushindi na ukombozi juu ya mali na utajiri, biashara zako. Pokea ushindi na ukombozi juu ya familia yako, juu ya afya yako, juu ya kuepukana na kifo ya mapema, kufutwa kazi ovyo ovyo, kuporwa na wezi, kuingiliwa na watu, wawe bosi wako, wawe watu wenu. Pokea sasa ushindi, pokea ushindi katika jina la Yesu. Makurandaraba yantarababu beretekenemekeseria nankarababu roposeterekete iyandororobo salalababu makasata kana makariparia makareperia raponera kayanda. Omba, omba, andalala baba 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 andalala baba baba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oraba shadaraba. Nataka niongee na mtu. Umesema mchungaji, nataka nikaombe na wewe. Nimerealize, nimefahamu nimefungwa mikononi mwangu, sifaulu katika kazi ya mikono yangu. Nimerealize nimefungwa katika macho yangu, niko chini ya veil, sioni vizuri. Mwingine amefungwa katika miguuni, hatembei, hatembei kuona opportunity zake, baraka zake. Naomba leo kuje kwa madhabahu haraka, ripushaka na mazai, ili tukapokee. Mungu akupatie wimbo mpya katika mdomo wako, na Mungu akupatie, Mungu aweke wimbo mpya katika mdomo wako, katika jina la Yesu. Na ijulikane.